Katika video hii nitakuelekeza juu ya nyota ya mapacha. Ikiwa nyota yako ni nyota ya mapacha, basi katika video hii nitaielezea vizuri na kuichambua kwa uzuri zaidi. Hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 21 Mei na 20 Juni, au wenye majina yanayoanza na herufi J au C au O au K au G. Asili yake au maada yake ni upepo. Jinsia yake ni kiume. Wasimamizi wake, malaika anayetawala sayari ya nyota hii anaitwa Raphael au Mikyaail. Vile vile jini anayetawala nyota hii pamoja na siku ya Jumatano ni Barkaan au Ophiel. Herufi ya Jumatano ni T. Sasa hapa nitakuchambulia kwa undani zaidi ili uelewe. Ninaposema asili yake, maana yake ninazungumzia mada au tabia ya ile nyota. Nyota hii ni nyota ya tatu mapacha ambayo ni upepo, yani tabia yake ni upepo. Mathalan, unataka kutengeneza nyota yako ikae vizuri, basi zingatia mada yake ambayo ni upepo. Wasimamizi wake ni malaika ambaye anatawala sayari na siku hii pamoja na nyota hii huwa anaitwa Raphael au Mikyaail. Na jini anayetawala sayari hii ya siku ya Jumatano anaitwa Barkaan au Ophiel. Herufi yake nimekwambia ni T, yani T mfano jina Thabit. Sayari yake ni Mercury, yani katika imani za Kigiriki, na alikuwa ni mungu au mjumbe wa kale, yani mjumbe wa kizamani. Lakini katika unajimu Mercury tunaifahamu kama inatawala mawasiliano pamoja na safari ambazo ni fupi, safari za karibu. Tunaposemea safari ndefu au safari za maisha tunazungumzia nyota ya mshale. Sayari hii inahusika na ujuaji wa haraka na hali ya hewa ya haraka na hali ya neva za mwili. Alama yake mapacha ambayo huhusisha na pande mbili, yani ubinadamu na utofautishaji au mawasiliano. Yani ni nyota ambayo katika makundi ya nyota kuna makundi matatu ya nyota, kuna nyota kigeugeu, kuna nyota ina nyuso mbili na kuna nyota thabiti. Sasa hii katika inaonyesha kabisa ni nyota yenye nyuso mbili. Sasa tarasimu yake ni picha inayowakilisha takwimu mbili za mapacha, alama mbili ambazo ni watu pacha kwenye picha, lakini vile vile huonyesha mikono au mapafu ya mwanadamu, sehemu ambayo mapafu hutawala na sehemu zote ambazo zinaunganika na mapafu pamoja na mikono. Hiyo ndo tarasimu yake. Tarasimu yake kwa watu wengine huitumia kana kwamba kuleta bahati au mvuto wa kinyota. Neno tawala kwa wenye nyota hii mara nyingi huwa ni neno la kufikiria. Mapacha bila fikra ni sawa na, tunasema ni sawa na gari bila engine, au ni sawa na mwili bila moyo. Yani neno lake tawala mapacha ni kufikiria, na ufunguo wake pia ni kufikiria. Maana yake akikaa akafikiria kitu na akakichambua kwa undani zaidi, basi mambo yake mengi hukamilika na vile vile kufanikisha. Na hili ni neno tawala nikiwa na maana kwamba mfano mtu anaweza kusema mimi naamini naweza nikapata kitu fulani. Hiyo mara nyingi huwa ni kauli ya mwenye nyota ya samaki. Mwingine anaweza kusema mimi nitapata, maana yake huyo ni mwenye nyota ya simba. Sasa tunapokuja kwa mapacha huwa anatumia kauli ya nitafikiria au nafikiria kupata, basi yeye huwa anafanikiwa akifanya hivyo. Na nyota inayoipa nguvu mapacha ni nyota ya mshale. Mapacha ni nyota ya fikra na mawasiliano ya binafsi. Wenye nyota hii ni watu wenye uwezo mkubwa wa kujieleza na kuweza kufikisha au kulazimisha maono yao kwa wengine. Kimaongezi wanakuwa wana uwezo mkubwa wa kufikisha maongezi yao kwa watu wengine. Mshale kwa upande mwingine ni nyota ambayo ni kinyume na mapacha, ambapo mshale ni nyota inayotawala asili ya falsafa na mpanuko wa akili. Watu wenye nyota ya mshale huwa wanasikiliza kwa makini na usahihi mawazo ya watu wenye kupenda ubinafsi na kuyatanua zaidi na kuwatoa katika hali ya ubinafsi ngumzo wenye nyota ya mapacha. Hivyo ni tofauti na nyota ambayo huishi kwa kufuata watu wanasema nini juu yao, kisha katika kuishi bila kufuata ya watu, na kila kinachoshindikana kwa mapacha basi msaada wake hupatikana kwa mshale. Kama nyota yako ni mapacha na una mwenza ambaye ni mshale, basi jua mnaendana kwa 92%.
Hadhi ya nyota hii huwa ni tukufu, ni nyota tukufu, na sehemu ya mwili inayotawala nyota ya mapacha huwa ni mikono pamoja na viganja kama nilivyokuelezea, mabega pamoja na mapafu. Na mapacha hushambuliwa sana na shida za ajali za mikono na viganja. Vile vile unaweza ukamkuta ana alama alama katika sehemu baadhi ya mikono au anakuwa na kikovu katika mikono yake, na mkamba pamoja na maradhi ya kupumua. Wengi wao wenye nyota ya mapacha basi utakuta wana matatizo ya kupumua ikiwa ni pamoja na mafua, au wengine unakuta wanakuwa wanasumbuliwa na athma. Wengine unakuta wanakuwa wanajawa na ghadhab za upepo wa majini. Siku yake ya bahati ni Jumatano. Namba zao za bahati ni namba 5 pamoja na namba 9. Kito cha miujiza au pete ya bahati kwake huwa ni agate, au kwa maneno ya Kiswahili au kwa lugha ya Kiswahili huwa ni akik, na Kiarabu vile vile huitwa akik. Sasa kito hicho nimekielezea katika video iliyopita. Kama nyota yako ni mapacha basi unaweza ukakitizama hapo. Kitu ambacho humkinga na uongo pamoja na kudanganywa na hutoa ufasaha hasa katika matamko ya upendo na kuonyesha upendo. Wengine hutumia kito hichi kama kufikisha jumbe zao wanazotaka. Rangi maalum ni njano inayong'aa ambayo ni kali yenye mwanga unaonyesha upya. Rangi zao zingine ni blue, njano pamoja na njano machungwa, lakini rangi maalum kabisa huwa ni rangi ya njano kwao. Na wenye nyota hii wanashauriwa kinyota wapake au watumie rangi za njano au blue isiyoiva ambayo inapendeza ndani ya nyumba. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba, furaha na kujumuika na watu ni rangi ya samawati au sky blue kwa maneno ya Kiingereza. Rangi inayowapa uwezo wa kifedha ni rangi ya kijivu na rangi ya fedha. Maana yake rangi ya fedha kama yeye atavaa siku ya Jumatatu au rangi ya kijivu akivaa siku ya Jumamosi, basi atakuwa na mvuto zaidi wa kipesa. Miji na nchi zake. Ili kupata mafanikio kinyota, nyota hiyo wanashauriwa watembelee au waishi katika miji au nchi zifuatazo ambazo ni London, vile vile kuna Versailles na kuna Melbourne. Nchi zake ni United States, Wales na Belgium. Sasa maua yake ni lili ya bondeni na lavenda. Kuna yale maua ya lili ambayo yanaota maeneo ya mabondeni, basi yeye kwake ni mazuri zaidi. Vile vile pamoja na lavenda. Sasa kama mtu una nyota hii, basi ukiwa unatumia maua hayo katika kujitakasa nyota yako na katika kufanikisha mambo yako ya kinyota, ikiwa pamoja na biashara na vitu vingine, basi unaweza kuwasiliana na mimi nikakupa nyakati za kuyatumia na jinsi ya kufanya. Kwa lolote unalotaka kufanikisha kinyota, basi unaweza kufanikisha hili kuliko kwenda kudanganya danganya, unapewa vimikaa kwa ajili ya kujisaidia. Miti yake, mti wa ntobo na miti yote yenye kutoa matunda makavu au yenye kupasuka. Ntobo kwa baadhi ya watu wengi wanaweza wakawa wanazifahamu, ni matunda fulani yanapatikana katika mikoa ya Shinyanga nafikiri na mikoa ya kanda ya Ziwa ambayo kidogo imekaa pembeni ya kanda ya Ziwa, basi ntobo zinapatikana. Kwa pengine sina uchunguzi nazo zaidi, na jina hilo ntobo wanatumia zaidi sehemu za Shinyanga, sijui maeneo mengine wanatumia vipi. Manukato, marashi ya mrujuani au ndio hiyo lavenda kwa Kiingereza, lilaki, maua ya rangi ya dhambarau isiyoiva yani lilac, na yungiyungi yanatokana na miti na maua ya nyota hii. Madini ya nyota hii ni mercury. Kama hujawahi kusikia mercury, basi kuna mercury ile ambayo inafanana na fedha, yani inakuwa ni mercury na rangi kama ya silver au zile cover za kwenye simu rangi yake inakuwa hivyo, rangi inakuwa kama ya fedha. Lakini kuna mercury ambayo ni madini yanakuwa na rangi hiyo. Ukitembelea kwa masonara basi watakwambia yakoje na wanaweza wakakuonyesha sio mercury ambayo inakamata dhahabu. Wanyama wa nyota hii ni ndege wenye rangi nzuri pamoja na vipepeo. Basi yeye anapokuwa nao wale karibu au anapokuwa katika mazingira ya kwake au ya nyumbani kwake, basi humletea bahati kinyota, na anapoona vipepeo katika nyumba yake, basi mambo yake mengi yanakuwa ni rahisi na kufanikiwa kwa urahisi zaidi. Hatari ya wenye nyota hii ni watu wenye kukabiliwa na matatizo katika safari hasa za angani. Tabia zao zenye kubadilika pia huwa zinaweza kuamsha hasira isiyotarajiwa kwa wengine, kina ambacho mapacha mara nyingi huamua vibaya. Mambo muhimu, sifa zao ni kubadilika badilika katika mambo au maamuzi yao. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni kuwa na fikra za ndani kuliko za. Maana yake ni mtu ambaye anatakiwa awe ni mwenye uwezo mkubwa sana wa kufikiria. Na anapokuwa na uwezo mkubwa wa kufikiria, basi mambo mengi kwake huwa yanakuja kupitia katika fikra zake. Ni mtu ambaye kuna muda akikaa utamkuta ni sawasawa anaongea yeye na mtu mwingine, lakini inakuwa ni akili yake mwenyewe. Maadili yao ni ujasiri katika mawasiliano, uwezo wa kufikiria haraka haraka na uwezo wa kujua na kufahamu vitu haraka. Tabia za kujiepusha nazo ni kusengenya, kuumiza wengine kwa maneno makali, mambo ya juu juu na kutumia maneno ili kuwapotosha watu. Kwa nini ni tabia ambazo anatakiwa ajiepushe nazo mapacha? Kwa sababu yeye anatawala mlango wa tatu ambao ni mlango wa mawasiliano, ndugu, jamaa pamoja na majirani wa karibu. Kwa hiyo mlango huu kwake yeye inakuwa ni kama fimbo kwa watu wengine. Anaweza akasema kitu kwa mtu ambapo yule mtu kinaweza kikamkaa kwa muda mrefu sana. Sasa ushirikiane na nani? Nyota za watu ambao wanaelewana nao ni nyota ya mizani na ndoo. Vile vile nyota za watu ambao huelewani nao ni nyota ya mashuke, mshale pamoja na samaki. Nyota inayokusaidia kikazi ni nyota ya samaki na nyota inayokusaidia kipesa ni nyota ya kaa. Nyota inayokusaidia katika ubunifu ni nyota ya mizani. Nyota bora ya kujifurahisha nayo ni nyota ya mizani. Nyota ambazo zinakusaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota ya ng'ombe na ndoo. Hapa huwa kuna watu wanachanganya baadhi, unaweza ukakuta kwamba nyota za watu ambao unaelewana nao ukaja ukakuta kwamba kwa undani unakuwa ni nyota za watu ambao yani nyota za watu ambao hauelewani nao kwa undani unakuta wana msaada mkubwa. Hapa nitakupa mfano ili uzidi kuelewa zaidi. Ni kwamba nyota za watu ambao haelewani nao kuna mashuke, kuna mshale na kuna samaki. Lakini nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya samaki. Kwa nini? Kwa sababu hii nyota hana atakachoelewana nacho zaidi ya kipengele cha kazi peke yake. Kwa sababu mashuke ni mlango wa tatu ambao ni mlango wa upepo na mawasiliano, lakini samaki ni mlango wa 12 ambao ni mlango wa vita na uadui au maadui wa kisirisiri, vile vile upole na hekima na utulivu. Sasa wanapokuwa pamoja hawa watu ni ngumu kuelewana kwa sababu huyu atataka avume lakini huyu mwingine atataka utulivu. Na tukienda katika asili zao za ndani tunakuta kwamba nyota ya mapacha ni upepo unaotembea, lakini nyota ya samaki ni maji yaliyotulia. Pia vile vile tofauti na maji yaliyotulia ni maji ya kisima. Maana yake maji ya kisima pamoja na upepo ni vitu ambavyo haviendani, kwa maana upepo ukienda kukaribia kwenye shimo la kisima maana yake utazama. Ndio maana nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya samaki peke yake, kwa sababu hakuna sehemu nyingine yoyote itakayomfaa zaidi ya mambo ya kikazi. Sasa kwa mfano huo unaweza ukajua, lakini kama utataka kujua zaidi hizi nyota zingine, kwa nini kuna sehemu na zinakusaidia lakini huelewani nazo, nitazidi kuwapa maana katika video zinazofuata. Kipaji cha mapacha, wenye nyota hii wana kipaji kikubwa cha kuwasiliana na watu ambao wako mbali kwa kutumia akili zao au hisia walizokuwa nazo, yani telepathic. Kuna kitu katika nguvu za miujiza kinaitwa telepathic, yani uwezo wa kuhamisha fikra zako kwa mtu mwingine na vile vile uwezo wa kuhamisha hisia zako kwa mtu mwingine. Ni rahisi sana kwa mapacha kuweza kumlaghai mtu yoyote kimapenzi au kihisia kwa sababu wana nguvu hii ya telepathic. Ukitaka kujua zaidi kuhusiana na hizi nguvu za miujiza kwa kila nyota, basi unaweza ukaangalia katika video zilizopita, nimeelezea nguvu za miujiza. Tabia zao kimaumbile na kimapenzi, wenye nyota hii ni wachangamfu, wenye nguvu, hodari na ni watu ambao wanaonekana wenye elimu au wasomi hata kama hawajasoma. Mara nyingi anaishi kimsingi katika akili badala ya mihemko na ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kuendana na hali mpya za maisha. Mapacha ni watu wenye hisia kali sana ambao wanakasirika upesi. Ni watu wasiotulia na wenye uwezo mkubwa wa kujieleza na kuzungumza. Wanaweza sana kushawishi watu na wanapenda sana mabadiliko na Utofauti na kujua mambo. Wanapenda watu na wanapenda kujumuika na watu, lakini wakati mwingine hawaeleweki. Unaweza ukawa unaelewana sana na mapacha, mnacheka na lakini ghafla tu unaona kama vile ni mtu ambaye haeleweki. Wanapenda sana kusafiri na wanajulikana sana kwa hadhi yao ya kuwa na sura mbili. Kuna wakati wanakuwa na hisia tofauti na muda si muda wamebadilika. Na pamoja na kwamba hawapendi kubanwa sana, ni watu wachangamfu na wenye mahaba mazuri. Katika mapenzi wanahakikisha kwamba hawawachoshi wale wapenzi wao, na wanatumia muda mrefu sana kuzungumza maneno mazuri na wapenzi wao ili kuhakikisha kuwa uhusiano unazidi kuwepo. Katika mapenzi wao wanapenda vitu na mambo tofauti tofauti. Wakihisi wamechoshwa, basi huwa wa kwanza kuondoka, aidha kwa muda au moja kwa moja. Uaminifu ni kitu kigumu sana kwa mapacha. Mara zote wanahisi kuwa kuna kitu wanakikosa nje, hivyo basi wanatoka sana nje. Hata kama wakiwa na ndoa yenye furaha, wengi wao hufikia hatua ya kuishi maisha ya sehemu mbili. Mke anakuwa na bwana mwingine na bwana anakuwa na mke pamoja na hawara. Na kuwa na mwanaume au mume mwenye nyota hii ni bora awe ni mwenye kukupenda yeye au mwenye malezi ya dini kuliko wewe umpende yeye. Maanake dini inaweza ikamkinga, lakini vile vile anaweza akakingwa na upendo wake yeye kama atakupenda wewe zaidi. Ina maana kama una mpenzi ambaye ana nyota ya mapacha, basi jihadhari kuwa naye kwa kuwa wewe umempenda. Kwa maana yake kama katika ndani ya nafsi yake, kila mtu anajua ndani ya nafsi yake pakoje. Kama ndani ya nafsi yake wewe haujakaa sawa, basi jiandae kusalitiwa. Lakini vile vile mapacha ni watu ambao wanakuwa na ndoa mbili, yani ni watu wepesi sana katika kufanya ndoa mbili. Na maneno yao mara nyingi wanapoongea, kama kwa mwanaume anapozungumza na mwanamke, basi yule mwanamke huelewa kirahisi zaidi na kuweza kukubali ndoa mbili au mahusiano ya nje. Kazi na biashara za mapacha. Kwa vile nyota hii asili yao ni upepo na wao ni wenye kuzaliwa katika mawasiliano na uhusiano, wanapenda sana uhuru na uwazi katika kazi zao. Kazi zao hasa ni zile zinazohusiana na mambo ya utangazaji wa redio, televisheni, kazi ambazo zinahusu na mambo, kazi ambazo zinahusiana na mambo ya vitabu au uchapishaji vitabu, kazi za kufundisha na kazi za ushauri nasaha. Vile vile wenye nyota hii wanatakiwa wafanye kazi za ukalimani au kazi za biashara lakini zinazohusiana na safari za nje. Almuhimu katika biashara zao kuwe kuna maneno mengi. Kwa hiyo wengine wengi wanapendeza katika hii kazi ni kama dalali. Akiamua tu leo kuanza kuuza kitu kimoja alichonacho, basi ni rahisi sana kwake na ukimtumia pia kama dalali. Lakini kama wewe ni nyota yako ni mapacha, basi jitahidi kutumia sana mdomo wako na maneno yako kwa wema. Mavazi na mitindo. Mavazi ya mapacha wanatakiwa wawe ni wenye kuvaa nguo nyeupe zenye mitindo ya kisanii, nguo ziwe nyepesi na zilizonyooka, ziwe na rangi ya njano na nyeupe, kitambaa kiwe kama hariri kwa wanaume kiwe na mfano wa hariri, lakini kisiwe hariri, kwa sababu hariri kwa Waislamu kidogo ni haramu kwa mwanaume kuvaa. Lakini kuna vitambaa ambavyo vinafanana na hariri, basi yeye anaweza akatengeneza kwa kuvaa au anaweza akaweka kama bendi mkononi au bracelet. Sasa chepesi na chenye kumeremeta. Wake kwa waume wapendelee sana kuvaa suti na ikiwezekana wasikose kuvaa gloves. Maana yake suti ndani yake huwa kuna kitambaa kinakuwa kama sukari sukari, kwa hiyo ni kizuri wanapokuwa nacho. Magonjwa ya mapacha, nyota hii inatawala sana mabega, mikono, viganja na sehemu ya juu ya mbavu. Tatizo la kupumua kwa sababu ya kutafuta mambo mapya ndio yanasababisha maradhi kwa wenye nyota hii. Wanasahau miili yao na mara nyingi wanapata matatizo ya neva kutokana na uchovu kwa mishughuliko. Magonjwa yao makubwa ni kukosa pumzi, yani bronchitis, alafu pumu au asthma, matatizo ya kifua, mafua pamoja na ajali za mara kwa mara kwenye mikono au mabega. Unaweza ukamkuta leo kaamka mkono unauma au kajitegua mkono au kapata kujiunguza au chochote kile, au anaweza akawa kachubuka sehemu za mikono.
Vyakula, mapacha wanashauriwa wapende kula vyakula vifuatavyo ambavyo ndio vinatawala nyota yao. Vyakula hivyo kuna kuku, ambao kuku wao sasa kama unataka kujitakasa kinyota inabidi utumie kuku hawa wa kizungu, mfano broiler, au kuku wa kienyeji wenye rangi sawa na broiler, na raspberry pamoja na carrot au uduvi. Carrot inakuwa na rangi ambayo pia ni nzuri kwa mwenye nyota ya mapacha. Mafusho ya mapacha yanaitwa kashuo muhlib au kachiri. Mafusho haya yako kama maua yaliyokauka na rangi yake ni kahawia. Kwa kuleta bahati, basi unaweza ukachoma siku ya Jumatano kati ya saa 12 alfajiri mpaka saa 1 asubuhi au kati ya saa 8, saa 7 mchana hadi saa 8. 12 mpaka saa 1 ndio hapo nyota ya mapacha huwa inachomoza. Lakini saa 8, saa 7 kwenda saa 8 huwa inachomoza nyota ya mashuke. Na hizi nyota kwa kuwa zimekaa katika sayari moja, maana yake ni nyota zenye nyuso mbili, ndio maana zinakuwa zinapishana hapo. Kwa kama nyota yako wewe ni mapacha, basi saa 8, saa 7 kwenda saa 8 inakuwa haikuhusu. Ina maana haya ni mafusho ambayo unachoma kwa kufuata sayari. Sasa hapa utatakiwa uyachome kwa kufuata nyota. Hivyo nyota ya mapacha huchomoza kati ya saa 12 mpaka saa 1 asubuhi au kati ya saa 12 mpaka saa 1 asubuhi au saa 3 mpaka saa 4 usiku. Kipindi hicho ndio inakuwa inachomoza nyota ya mapacha. Lakini katikati ya hapo saa 7 kwenda saa 8 na usiku huwa inatawala nyota ya mashuke ambayo ni nyota inayochangia nayo sayari. Kwa maelezo zaidi unaweza ukawasiliana nami kupitia email yangu rakimzspiritual@gmail.com, na kama una maswali mengine ama uchambuzi zaidi wa nyota, basi unaweza vile vile ukanitafuta kwa namba ya WhatsApp iliyopo hapo chini. Hii ni Rakims Spiritual. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, na vile vile baki katika channel hii kuweza kujifunza zaidi na zaidi. Asante.